Hey everybody. So leo naongea Kiswahili manze. Naona pale majamaa manze wamecomplain, wanasema, "Oh Leon, unaongea Kiingereza sana. Oh, ni kama umesahau your grounds, umesahau penye umetoka bwana wewe, please address us in English, in Kiswahili." Haya. So leo nikaamua, kwani iko nini manze? Kwani kesho? Wacha tupige hii kitu leo na Kiswahili. So basically sitaongelea like kitu yote inaitwaje? Sitaongelea kitu educative. Ndaongelea tu story moja kali kenye nili experience. So by the way, I was very honored kwenda shule inaitwa Kapsabet. The Kapsabet manze. So kwa hivyo nilienda high school, I was very honored to kwenda huko. And yeah, I spent my 4 years huko nikamaliza na nikatoka. But nikiwa pale hivi manze, kulikuwa na my experience, my stories zilikuwa huko, like nili experience huko. And leo sasa hiyo ndio nimeamua kupiga story kuhusu like story moja kenye tulikuwa naye pale Kapsabet. So yeah. So hivi ndio hii story inaenda. So the year ilikuwa around 15, 2015. I remember that time nilikuwa form 3. Na there was another class ahead of us obviously kenye walikuwa wanamaliza hiyo time. And I believe, yeah, the class of 2015. So kulikuwa na form 4 wa 2015, then kulikuwa na sisi ma form 4 wa 2016, but by then ilikuwa 2015, so sisi tulikuwa ma form 3. So katika ile harakati ya tulikuwa na entertainment, tunaelewa, like at Kapsabet tulikuwa na entertainment, ingawa ilikuwa like only 2 hours. I think ilikuwa like from 7:30, actually ilikuwa from 8. Ndio tuliingia form 1 ilikuwa 7:30, but I think wakasongeshanga ikafika 8, then ilikuwa inaisha around 11 or 10:45 hapo. So it was barely at like 2 hours 45 minutes at most. And really walireduce entertainment tusome zaidi, unaelewa, juu I mean it's ni Kapsabet, so tulikuwa tunapita sana, so walikuwa wanataka to maintain hiyo excellence, so tulikuwa tumekaziwa kaziwa pale enta. So one of the things walifanya ku like ya ku like make sure wanafunzi wanasoma, like form 4 wanasoma of that year wanasoma, kulikuwa na rule that mkifika form 4 first term, hakuna kwenda entertainment tena. So entertainment inaisha form 4 first term, so mnafanya first term, but second term, third term hakuna entertainment for form 4s, only form 1 to form 3s. And this time ilikuwa second term, tulikuwa second term. So ni sini wa form 3 na tuko second term, so ma form 4s wa hiyo time hawako wana allowiwa kwenda enter. So I remember that day, it was a fateful Saturday night. Oh, kumbe by the way tulikuwa tunaenda Saturday, enta yetu ilikuwa Saturday. Sijui enta yenyu ilikuwa lini, hebu mniambie pale hivi kama unaweza kwa comment. So enta yetu ilikuwa Saturday. I remember it was just a normal Saturday night manze. So imefika 8, majamaa wanaenda enta. Enta yetu ilikuwa pale, I think ilikuwa kwa dining hall. Before that tulikuwa na entertainment hall, ilikuwa huko chini, like far from the classes, but over time waka move entertainment ikwe the dining hall. Hey. So basically instead of facing forward the way dining hall ilikuwa, like tukikula tuna face forward, but ikifika saa entertainment tunapindua maviti nyuma. Then tulikuwa na screen, it wasn't big, ilikuwa like 50 inches peke yake. So but ukiwa high school manze, that's better than nothing, unaelewa, huwezi complain much juu I mean, what's the alternative? The alternative ni kutokuwa na TV. So it wasn't much, but tuling'ang'ana tu nayo. Okay, but so in this fateful entertainment day manze, tuko kaile ile, so imefika 8, tumetoka class, tunaelekea entertainment hall. So kwa entertainment, but then entertainment, the way it used to work, form first they used to stay from, inategemea like kama kuna class, like ilikuwa hierarchy by hierarchy. So the most senior class inakaa mbele, then followed by the second most senior, then hivyo unaelewa, like form 4 wanakaa mbele, form 3 nyuma, form 2, then form 1 wanakaa huko nyuma kabisa. So form 4 mbele, form 2, then form 3s, then form 2s, then form 1s huko nyuma.
That way form 4s walikuwa na like a better view of the screen. The screen haikuwa kubwa, like I said, ilikuwa like only 50 inch, like that size right there. But remember, at that time ilikuwa watu around 1000 wana watch, so haikuwa kubwa vile, like unaelewa, juu so walikuwa watu wengi, watu wengine, watu wenye walikuwa huko nyuma zaidi hawakuwa wanaona kitu. So this is where the problem arises, right? So remember I told you form threes, form fours hawakuwa wanalaiwa entire after second term, na hii ilikuwa second term, so hakukuwa kunafaa kuwa na form 4. But the thing is, kuna form 4 wengine walikuwa wana sneak from class, then wanakuja wana watch, wanajificha ndani ya enter. So walikuwa wanachukua roll call, yes, in class, but kuna watu walikuwa wanatoroka tu, ma form 4 wengine walikuwa wanatoroka from class, wanakuja kuwatch na ma form 3s na ma form 2s. But okay, in this particular day there's one form 4 aka skip class, akakuja enter, and it wasn't a big deal, unajua, like haikuwa big deal. Si alikuwa tuna snitch on like au ma form 4 wenye walikuwa wanakuja, tulikuwa, we were cool. But sasa in this case huyu form 4, he was a smaller guy, so akakuja enter. And remember, enter it was based on nguvu yako, class yako na nguvu yako. Wale wenye walikuwa kama mtu ako na sembe manze, akikuja ametake kiti ya mbele, huwezi mwambie kitu. We naturally unakaa the seat behind you. Na kama wewe ni form 2 na form 3 amekuja amekupata kwa kiti, anaweza kueject tu, like unaelewa. But now here's the thing manze, huyu form 4 akakuja na kiburi. Kuna hii kiburi tu inakuanga nayo ukiwa form 4 manze. Akuja na kiburi, akapata another guy, a form 3 guy. Remember the form 3 guy was actually my classmate. Akuja akampata, but the problem is huyu form 4 alikuwa na hiyo kiburi ya kukua form 4, like unaelewa, like hakuna kitu kenye form 3 ananiambia. But the problem is alikutana na form 3 mwenye ni kiburi zaidi, unaelewa. This guy was, huyu jamaa hakuwa na, he was a very, ilikuwa tu one of those people wenye hawataki kusumbuana nao, unaelewa. Like kuna majamaa wengine tu like you don't wanna get, hautaki kuwa na confrontation nao juu wako very short tempered na wako very, yeah. So manze huyu form 4 akakuja akapata form 3, akamwambia ni aje, si utoke manze, toka hivi manze, nataka kukaa hapa. Remember form 3 amekuja amekaa hapo, but huyu form 4, like I said, kuna hii kiburi ukiwa form 4, like unaweza like it was sort of like an unwritten law ya kwamba ukipata mono, basically mono ilikuwa anybody who's a class beneath you. So class 3, mostly form 3, hata tulikuwa tunaitanga form 2 mono saa zingine, despite the fact that mono ilikuwa mostly in most schools ilikuwa ma form 1. In case watu wenye wamesoma group of schools sijui kama wataelewa hii, but yeah. So manze kwenda kutoa huyu manze, huyu jamaa form 3, the form 4 kwenda kutoa form 3 manze, form 3 naye akakataa. So what does the form 4 do? Akaenda akashika huyu jamaa. Nakwambia huyu jamaa alipigwa ngumi. Form 4 was huyu jamaa alipigwa makofi, akavurutwa kwa mameza huko manze. It was a total war. Jamaa akapigwa, akatupwa kwa maviti huko manze. That guy was like, the form 3 was literally beating the form 4 like crazy. Manze, huyu form 4 manze, I remember that fit. I mean, I was sitting right behind them manze. Nilikuwa nimekaa nyuma yao manze. Naona huyu jamaa alikulwa war, my friend. But manze, akakulwa war manze hapo. Na ilikuwa usiku, ilikuwa giza giza na stima zilikuwa zimezima manze. But huyu jamaa, like you could feel the chair, like tables zilikuwa zina go, like huyu jamaa. Okay, short stories. Long story short, this guy alipigwa manze huo wengine hatari sana. Na okay, akampiga manze, that form 4 akapigwa hivyo manze. Na this guy was much smaller. The form 4 was much smaller than the form 3. Hakuwa mtu na mwili. Alikuwa anaenda na kiburi. Weapon yake ilikuwa kiburi. So manze kupigwa, what the guy naturally does manze, akatoroka manze. Hii kitu after kupigwa wo, he does the thing mbio bwana, akakimbia wapi? Akarudi class. So remember alikuwa ametoka entertainment, alikuwa ameskip class kuja entertainment. But sasa amepigwa wo, akarudi class. At that time form 4 walikuwa kwa class, si wengine tulikuwa kwa entertainment. Like I said, form 4 walikuwa by second term, alikuwa form 4 wako wanakujanga entertainment, walikuwa wanakaa class. So jamaa kurudi class bwana, ma form 4 wengine wanamwangalia wanashangaa, ala bro, aya nini ilifanyika? Kwani umegongwa na lori? Akabani hapana manze, aki nimekulwa wo manze na form 3 huko. Ala, wacha ma form 4 zingine manze wasikie hiyo story. Form 3 amepiga form 4. Manze hiyo story haikuwa nice manze. Kidogo kidogo tu manze, You could feel, tulikuwa dining hall, but you could feel manze kulikuwa na confrontation. Unasikia oh. Like makelele zilikuwa pale high school. Unajua pale kwa classes zilikuwa like a few meters from the dining hall. So you could feel like kulikuwa na commotion manze. Ma form 4 walikuwa like ni kama strike, like ukisikia watu walikuwa wanazusha zusha manze kwa class huko manze. So obviously tukajua hapa tuko in a bit of trouble, but hatu could make a big deal of it. Tulidhani tu labda sasa watakuja wata reconcile na story iendelee tu hivyo. Na tukapiga tu enter yetu hapo hivi, tukawatch, I think ilikuwa sikumbuki ilikuwa movie gani, but I think tuliwatch movie. Then kufika 10:45 obviously enter ikaisha, tukazima stima, tukawasha stima ya dining hall. Entertainment prefect akasort out entire like hizo my equipment na everything. So tumemaliza entire, now it's time to do what? Kurudi dorm. My friends, kutoka kwa dining hall hivi manzee, kuangalia huko, okay, the way our school was, the way imetengenezwa, by the way, if you haven't been to Kapsabet, the classes and dining hall iko on one side, then uko chini, like way down there, ni the dorms. Now normally kuna kwanga na stima inakwanga imewashwa kwa dorms, kuna flood, kuna hizi ma security light and everything. So normally ukitoka class unaweza ona lights kwa dorm, unaweza like you can literally walk in, unaweza tembea like bila ku juu kuna stima, kuna a lot of light. But manze hiyo siku vile tumemaliza nataka kutoka kwa dorm, kutoka kwa dining hall kuangalia kwa dorms manze, it's completely dark. These guys went, the form fours went, wakazima stima zote. We had like 10 dorms. Dorms actually ilikuwa more than 10, sijui ilikuwa ngapi, but there were a lot of dorms manze. Kuangalia huko manze, dorms stima zimezimwa manze. Kenye tunasikia huko manze, majamaa wanazusha zusha, hey, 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 hey. Like you know how strikes are like, unajua vile watu saa ile karibu wa strike kwa giza tu unasikia majamaa wananguruma nguruma huko, oh, hey, hey. Mamono tutawapiga leo nini nini. Wacha tuingie baridi manze. Remember hii sasa the kesi ilikuwa like now form threes wamekuwa marui mpaka wanataka kupiga form 4. So haikuwa no longer like between this guy, this specific form 3 na this specific form 4. They just grouped us all together manze, wakasema oh, ma form 4, ma form 3 manze wamekemu manze, itabidi tumewaonesha, tumewafundisha. So manze, hey, tension manze, kulikuwa na a lot of tension manze. So naturally manze, mamode wakakemu. Now at first mamode moto wako wamekuja. There was one guy, one mode moja alikuwa mode moja, I think watatu walikuwa around school, so wakatokelea. But remember manze, you are dealing with around 300 form fours wenye wako, they have barricaded themselves kwa dorms na wamezima stima, so you literally can't see what's going on. So mode moja manze akatokea hapo hivi manze, na he was brave enough manze, akasema oh, acha niende niongeleshe ma form 4. Remember dorms ziko around 200 meters away and it's literally dark. Dorms zote zimezimwa, huwezi ona mtu. So mode, wacha mode manze ende kujaribu kutembea kwa driveway kwenda kuongelesha ma form 4. Kidogo kidogo akasikia mawe imepita, wurr, wewe wacha mode apinduke na afanye kitu. Manze mode alirudi mbio manze, wow. Wakasema hapana hapana, hapa hapa manze hatuwezi deal na hii kitu hivi manze. Ikakuwa that big of a case manze, ikabidi wameita mamode wengine kama reinforcement. Lastly manze wakaita manze, ikabidi wameita mpaka deputy I think na boarding master manze, ikabidi wamelamba ma form 4 watu walau manze turudi kwa madom tulale manze. Juu manze that ilikuwa imekuwa serious manze, ilikuwa imekuwa, it was a civil war literally. And yeah, I mean later on we tuligombana gombana gombana kidogo with that class, but eventually manze we reconciled na at the end hakukuwa na hiyo issue sana tena, like hatukupigana tena. But nonetheless it was a very interesting experience, high school experience in my opinion. Yeah, hiyo ni story yangu. I hope mliipenda manze. Kama umeipenda, piga pale like, piga hata subscription pale kama unaongelea, kama una watch kitu YouTube. Na yeah, Kama unataka kuona nikipiga piga mavideo kama hizi zaidi, then yeah, uniambie tu hapo kwa comment. Mi naye siwezi kosa kuwasikia manzee, nawasikia manzee. So kama hujawatch, by the way, niko na mavideo zingine kadhaa. Kama hujaziwatch, unaweza piga pale, unaweza ingia tu pale kwa FB yangu uziwatch, ama uingie pale kwa YouTube yangu inaitwa Leo Khan, Leoa then KNG, KAN, he, ni Leonkan. Unaweza ingia pale, niko na mavideo kadhaa, unaweza piga pale uwatch. Yeah, manze, hiyo ndio story yangu manze ya high school, one of my many stories ya high school. Yeah, na yeah, that's it. Kama ulipenda manze, make sure umepiga subscription manze, inasaidia sana manze. So yeah, that's it manze. Kama ulipenda, yeah, na tutaonana manze. Peace.